Mimi kwa majina ni Padre Salutarius Mawazo Mosha, padri wa Jimbo Katoliki la Moshi, ni mzaliwa wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Maua, kutoka katika kijiji cha Makami Juu, ambapo nilizaliwa katika familia ya watoto 14. Mimi ni mtoto wa 8. Baada ya kutimiza miaka ya kuanza shule, nilianza darasa la kwanza mpaka darasa la 7 shule ya msingi ya Makami Juu, na baada ya hapo, wakati huo sikupata nafasi ya kuendelea na seminari, lakini mwaka 1986 nikaanza kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Lombeta ambayo kwa sasa ni shule ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, ambaye kwa sasa ni Baba Mtakatifu na ni mtakatifu, ambaye kwa sasa alishatangazwa kuwa mtakatifu. Nilihitimu masomo ya kidato cha 4 mwaka 1989. Nilifaulu na kupangwa kwa masomo ya A-level katika sekondari ya serikali ya Songea Boys. Lakini kwa kuwa nilikuwa napenda nimtumikie Mungu katika maisha ya utumishi kama padri, basi nikawa nimefanya maombi ya kujiunga na seminari yetu ndogo ya Kilema, yani St. James Seminary. Hivyo nikabahatika kupokelewa kwa kujiunga katika masomo ya seminari ndogo mwaka 1990 na kuhitimu kidato cha 6 mwaka 1992. Kwa hiyo baada ya kuhitimu kidato cha 6 mwaka 1992, basi nikaingia malezi. Na baada ya kipindi cha malezi nikachaguliwa kuingia kwa masomo ya falsafa katika seminari kuu katika seminari ya Kibosho, ambapo nilihitimu mwaka 1995. Baada ya hapo nikaendelea na masomo ya teolojia katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga ya Segerea, ambapo nilihitimu mwaka wa 1998 na hatimaye kwenda uchungaji. Uchungaji tulifanya parokia mbili, sehemu ya kwanza katika parokia ya Bikira Maria wa Malkia wa Rozari Takatifu ya Uomboni, na baadaye katika parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, parokia Karmeli. Baada ya uchungaji tulirudi tena seminari, ambako Januari mwaka 2000, mwaka wa Bwana, mwaka wa Jubilei Kuu, kapewa daraja la ushemasi. Na baada ya kuhitimu masomo, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunapewa ushemasi katika seminari ni seminari kubwa, basi tukarudi jimboni Na Julai ya mwaka 2000 tarehe ya 12 ndipo tulipopewa daraja ya upadri na Mhashamu Baba Askofu Amedeus Msarikie. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alitujalia kuwa makuhani katika huu mwaka mtakatifu wa Jubilei, mwaka wa 2000, Jubilei kuu. Baada ya kupadrishwa, sasa kinachofuata ni kupewa majukumu. Hivyo nilipangwa kuhudumia kwanza kabisa katika parokia ya Mtakatifu Katarina wa Siena Mkuu kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka 2001 Julai nilihamishwa kupelekwa KCMC ambako nilifanya mafunzo kwa ajili ya huduma kwa wagonjwa inayoitwa CPE course ya muda mfupi, miezi 4. Na baada ya kozi hiyo, basi Mhashamu Baba Amedeus Msarikie akaniomba au akanipanga kuhudumia pale KCMC kama chaplain. Kwa hiyo nilihudumia katika hospitali hiyo ya rufaa ya KCMC takriban kwa miaka 9.5 mpaka ilipofika mwaka 2009 kwenye mwezi wa 6 nikapewa tena uhamisho kwenda mahali pengine. Kahamishiwa parokia Mtakatifu Thomas Mtume ya Mrao. Na pale nilitimiza wajibu wangu vyema kwa miaka 3 nikiwa nahudumia. Baada ya miaka 3 nikapata tena uhamisho, kaenda katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mashati, ambako ndipo nilipokaa muda mrefu zaidi katika utumishi wangu wa miaka 25, takriban miaka 10. Hivyo baada ya utume huo wa kipindi hicho cha miaka 10, basi Mhashamu Baba Askofu aliyepo kwa sasa, Mhashamu Baba Ludovic Joseph Minde, alinihamisha kwa ajili ya utume katika parokia ya Mtakatifu Karoli Borromeo Keni, ambako niko mpaka sasa, ambapo Mwenyezi Mungu amenijalia sasa kufikia hii miaka 25 ya utumishi kama padri katika kanisa lake. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya utumishi wa miaka 25, na bado nina uzima na afya njema, na ninaomba bado aendelee kunipa nafasi nyingine baada ya kufikia hiyo tarehe ya maadhimisho ili niendelee kumtumikia katika kanisa lake. Tunapokaribia kuadhimisha hii miaka 25, yaani tarehe ya 12 ya mwezi Julai ya mwaka huu mtakatifu wa Bwana, mwaka 2025, kwanza kabisa napenda ni mshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa kuendelea kutupatia nafasi ya utume katika kuwahudumia taifa la Mungu. Lakini katika adhimisho lile takatifu, nipende kwa namna ya pekee kuwakaribisha kwanza mapadri wenzangu ambao tunahudumu kwa pamoja katika jimbo hili na hata nje ya jimbo, na wale wa mashirika kuungana pamoja nasi katika kumshukuru Mungu kwa Neema na baraka ambazo ametukirimia na ametujalia kwa huduma hii ya miaka 25. Napenda pia kuwakaribisha wanafamilia wangu, kwa namna pekee mama yangu ambaye bado yupo, lakini baba alishatangulia mbele ya haki. Nawakaribisha ndugu zangu walio katika maeneo mbalimbali kuja kuungana pamoja nami katika adhimisho hilo. Nawakaribisha marafiki, ndugu na jamaa, na hasa katika zile parokia ambazo nimehudumia, kama wanaweza kuwa na uwakilishi katika kuja kuungana nami kwa maadhimisho ya kumshukuru Mungu kwenye makazi ya mapadri kule Moshi Longuo hiyo siku ya Jumamosi, na ibada itaanza saa 4:30 ikiongozwa na Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Mindi. Asante sana, karibuni sana, tuungane pamoja kumshukuru Mungu.